Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Sasa nataka nianze kwa kusoma andiko, utanisomea hapo Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza.
Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Sasa kuzidishwa sana, fanya namna hii. Napenda Mungu anizidishe sana. Nani anataka Mungu amzidishe sana sana? Simama. Sasa Mungu anasema nitafanya agano na wewe, lakini ni wakati amepanda cheo leo. Haleluya! Maana amekaa hapo hapo. Abrahamu alipokuwa na miaka 99, Mungu anamwambia, alimwambiaje? Soma. Kaa hapo, soma. Unatuchelewesha, kaa.
Abraham, mstari wa pili, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana.
We, hebu kaa utulie. Yaani hujatulia vizuri. Hapo tu. Hata kukaa kiti kinawasha sijui. Sasa haya, tunaanza mwanzo.
Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99,
Abrahamu alipokuwa na miaka 99, chora hewani 99, manake 100 kasoro. Nini kinafuata?
Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi.
Mungu Mwenyezi. Mungu akamtokea Abraham, akamtokea akiwa na miaka 99. Manake umri ulikuwa umekwenda, lakini Mungu anamtokea na anatangaza kabisa. Mungu anasema nataka nifanye agano na wewe na kukubariki sana sana, nikuzidishe sana. Fanya namna hii sana sana. Manake tayari alikuwa ameshabarikiwa, lakini Mungu anataka kumbariki sana sana sana. Kaa bwana, unanikinga sioni watu kule. Watu wa kule nipungieni mkono. Mbarikiwe sana. Asante. Sasa nataka ninaanzia hapo kwamba Abrahamu alikuwa na miaka 99, 100 kasoro moja, Mungu anamtokea. Anasemaje? Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Tuseme wote, uende mbele yangu uwe mkamilifu. Sasa nilipokuwa naangalia Biblia ya Kiingereza, neno hilo mkamilifu, huwa kila nikipata neno huwa napitia translation zingine za Biblia. Nikakutana na neno perfect, uwe mkamilifu, perfect. Alafu nikakutana neno blameless, yani usiwe na vikasoro kasoro. Mungu anataka mzidishe sana sana, lakini anamwambia uwe mkamilifu. Blameless, blameless. Perfect. Hebu sema perfect. Anamwambia akiwa na miaka hiyo, ametembea naye, kuna wakati alikuwa anazungumza naye, lakini anafika Nenda mbele zangu uwe mkamilifu. Maana yake nini? Huko nyuma Abraham aliwahi kudanganya. Kadanganya. Alikuwa ameoa msichana, mke wake alikuwa very beautiful. Sasa kaogopa kwamba mfalme wa nchi labda atamtamani. Kwa hiyo alipoulizwa huyu mke wako, akasema sio mke wangu, huyu dadangu. Na walipoanza alipotaka kumfuatilia huyo mke wake akapigwa. Mungu akamkemea. Mungu aliamua kumsaidia. Kwa hiyo alikuwa na mapungufu mengi, na ndio maana hatuhitaji kufanana na Abraham, sijui kufanana na Elia, sijui kufanana na Elisha, sijui kufanana na nani huyo Elisha alishusha moto, au kufanana na Musa. Tunafanana na Yesu Kristo. Tunatakiwa kufanana na Yesu Kristo. Yeye ndiye mkamilifu. Maana ukiniambia nifanane na Abraham, huyo aliyedanganya, nifanane naye? Sitaki kufanana na mtu aliyedanganya. Yakobo naye alidanganya. Haya, nifanane na nani? Na Daudi. Daudi si ndiye aliiba mke wa mtu alafu akamuua mume wake. Nifanane na nani? Ambaye hana makosa, yuko sahihi 100% Yesu Kristo. Simama, piga makofi kwa Bwana. Ukisikia mtu anataka kufanana sijui na nani nani, hata usitake kufanana na Boaz, fanana na Yesu. Haleluya! Sawa, huyo kiongozi atakuongoza, lakini namba moja ni nani? Yesu Kristo. Haleluya! Sasa anatokea Mungu anamwambia, mimi ni Mungu mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mungu mwenyezi ndiye Mungu ambaye anaitwa, Wayahudi wanamuita Adonai, Yehova Adonai. Yehova Adonai, ukienda tafasiri yake, Yehova Adonai, Mungu mwenye enzi, ni Mungu mmiliki wa vitu vyote, mmiliki wa mbingu na nchi, mmiliki wa dhahabu zote, wa almasi zilizochimbwa na ambazo hazijachimbwa. Hata wa leo, yeye ndio mwenye title deed. Unajua title deed? Hati miliki, watu wanapata hati miliki ya ardhi. Hiyo hati miliki ya ardhi, hata waziri wa ardhi bado sio mwenyewe. Hii ardhi ni mali ya Mungu. Kwani hata ukiwa mmiliki wa ardhi, ukawa mmiliki si wa mabasi na malori, Mungu akisema leo unakufa, unakufa, halafu hivyo vitu ulivyokuwa unajiita mmiliki, wanamiliki wengine. Mungu anawapa wengine. Kwa hiyo mmiliki namba moja, Yehova Adonai. Siku moja nilifundisha hili somo Dodoma, sitasahau, sijui upako lilishukiaje siku hiyo. Nikafundisha juu ya Yehova Adonai. Kuna binti moja anaitwa Lilian, tangu siku hiyo akaanza akasema, mimi nitaitwa Lilian Adonai kuanzia leo. Yehova, usicheze na Yehova Adonai. Ndiye mmiliki wa wanaume wote walioko duniani, wanawake wote walioko duniani, mamisi wote walioko duniani, sijui ma handsome, sijui ma beautiful, hawa wote mwenye hati miliki ni Mungu Yehova Adonai. Ukijua kumwabudu Yehova Adonai, yani wewe umetoka. Umetoka. Tangu nilipojua hapo, nikawa na muabudu Mungu nikifumba macho hivi, halafu naiona miji, naona mji wa Morogoro, naona mji wa Mwanza, naona Songea, naona Iringa. Napotazama hii miji yote, halafu namwambia wewe ni Yehova Adonai, wewe ndio mmiliki wa Iringa, wewe ndio unamiliki Dodoma, wewe ndio unamiliki hata marais wote. Unaweza ukamweka rais na ukamwondoa. Yeye ndio mmiliki wa mawaziri na watu wote, mmiliki wa mbingu na nchi. Anaitwa Yehova Adonai. Simama, inua mikono yako, mwabudu Akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi, Yehova Adonai, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Piga kelele hapo. Kwa maneno mengine, Mungu alikuwa anajitambulisha, mimi ndiye nayemiliki, na miliki Marekani, na miliki Canada, na miliki Europe. Na nikiwa nimepanda kwenye ndege huwa nikitazama miji chini, nasema asante Yesu, wewe ndiye unamiliki hata ule mji pale, na ule mji, na ule mji pale, na wale watu wanaume na wanawake wote walioko pale, wewe ndio mmiliki. Haleluya! Ukijua hiyo, unaweza ukatumia saa nzima ukaona ni ndogo, unamwabudu Mungu kama Yehova Adonai. Unaabudu tu, hujaeleza hata shida yako. Alafu utashangaa Mungu anaanza kusema nakupa hiki na hii, nakupa na hii, nakupa, nakupa na hii. Siri iliyoko kwenye kusifu na kuabudu kupitia majina ya Mungu. Sio kila kitu mpaka uende unaomba. Unaomba tu kama omba omba. Jifunze kumwabudu na kumheshimu Yehova Adonai. Oh, haleluya. Kwa hiyo anamwambia nenda mbele yangu uwe mkamilifu, nitafanya agano na wewe. Agano ni kitu kinaitwa agano ni mkataba. Agano pia tunasema covenant. Covenant, mkataba. Mungu anataka kufanya mkataba. Mungu akifanya mkataba na wewe ni kitu kikubwa sana.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like,